Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Amber Ruth, of course nikitaja hilo jina basi utakuwa tayari ameshakujia, na kama unavyomwona hapo basi huyo ndo Amber Ruth. Sasa basi utakuwa unawaza kwamba siku hii ya leo Amber Ruth amefanya nini tena? Amber Ruth kulikoni? Maanake tunajua kwamba akitajwa Amber Ruth basi zinahusishwa tu skendo chafu kwa kile ambacho alikifanya miezi kadhaa iliyopita, ambapo basi kilikuwa sio kitu cha kiungwana wala kilikuwa sio kitu kizuri. Alitrend sana, alimake headline kunako mitandao mbalimbali, lakini right now bana, nimekuja na story ambayo tena inamhusu Amber Ruth. Amber Ruth amefanya nini ama kuna nini tena kimemkuta Amber Ruth? Of course wewe unachotakiwa tu ni kuendelea kutega sikio lako hapa mpaka nitakapotia nukta, basi utakuwa tayari umekwisha kuelewa kwamba Amber Ruth aliweza kufanya nini. Sauti unaosikia kwenye mic ni Queen of Social Media Ray Kavishe, ambaye niko hapa kuhakikisha basi kila kitu kinakuwa bam bam, na hakikisha unakata kiu yako ya habari kabisa. Queen of Social Media Ray Kavishe, tuchekiane pia kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, hivyo hivyo utanipata @RayKavishe. Lakini ishu kubwa ambayo nimeisimamia hapa, mchongo mzima ambao umenika hapa ni kuhusiana na mwanadada Amber Ruth, lakini nitie nukta kidogo, alafu nikukumbushe tu unachotakiwa kufanya wewe right now ili uwe mwanafamilia na kuenjoy na habari zote ambazo tunakuletea hapa ziwe za hapa TZ, lakini pia nje ya TZ. Unachotakiwa basi ni kuhakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video yako hapo kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Sasa unachotakiwa ni kufanya kuibonyeza tu mara moja. At the end basi itakuja kengele, ile kengele pia unatakiwa ibonyeze mara moja, alafu tayari utakuwa umesha sign in kuwa na sisi na kuwa mwanafamilia wetu, na utakuwa umetisha kinoma noma, na tutakupa shavu la nguvu na tutakurusha na utajulikana kunako duniani kwa kupitia sisi hapa. Kwa kweli hapo basi ni chama kubwa. Kama nilivyokuambia, Queen of Social Media Ray Kavishe, nipo na story ambayo inamhusu mwanadada Amber Ruth. Bana Amber Ruth ambaye tunajua kwa mwaka jana alitrend mara baada ya video zake chafu kuonekana tena akiingiliwa kinyume cha maumbile, lakini kitu kingine kikubwa ambacho kilipelekea hivyo ni yeye kuweza kukaa rumande, yeye pamoja na huyo mwanaume wake waliweza kutumikia jela kidogo, then akapata ufadhili wa kutolewa na mchungaji Mashimo, afu maisha yakaendelea. Sasa mara baada ya kutoka kule jela aliweza kufunga pingu za maisha ama kufunga ndoa, nikisema hivyo kwa lugha nyingine. Baada ya yeye kufunga ndoa, maisha yao yaliendelea na kuwa mazuri, walikuwa na kiki za hapa na pale, lakini sio zile tena za mambo machafu machafu. Sasa juzi kati kama wiki iliyopita hivi tena imeibuka skendo nyingine ya Amber Ruth ambaye ameachana ama amebwagana na huyo mwanaume wake ambaye alifunga naye ndoa. Of course wameachana na kila mtu ana maisha yake. Sasa wamekuwa wakifanya interview na media tofauti tofauti. Sasa ameonekana Amber Ruth kuwa na mwanaume mwingine mpya tena ambao anaenjoy maisha sana na anafanya interview kunako sehemu mbalimbali. Amefunguka na kusema kwamba mwanaume yeye ataoa, na kweli amesema kwamba amepeleka posa nyumbani kwa huyo mwanaume ambaye yupo naye kwa hivi sasa. Yeye ndiye anayemuoa na ameshapeleka posa. Hebu msikilize huyo hapa Amber Ruth, then I'm back.
Ulituambia bwana last time wakati tunapiga story kwamba utaoa. Sasa huyu ndo mwanaume ambaye tumeoa.
Ya ndo huyo ishapeleka barua, suni tu tunafunga ndoa.
Brother, unajisikiaje mwanamke kuleta posa kwenu?
Niambie. No comment.
Davila alikuwa ajui thamani ya mwanamke.
Asante.
Babu yule ni mwathirika wa ngono, kwa hiyo akili zake nyingi zipo kwenye ngono ngono.
Gari yetu tumerudisha, lakini gari ya Dave.
Nimempa mfanyakazi wangu achungie huko ng'ombe.
Lakini tuna Arabi ujue.
Arabi yake hainitishi chochote. Nishatumia sana nyeti zangu. Afu leo KST tu anadai. Ndio maana nimwambia arudishe kwanza, alipe kwanza nyeti zangu alizozitumia.
Lakini si mlikuwa wanandoa amba?
Haijalishi ukimwacha mwanamke lipa nyeti zake. Yaani hii kwa wanawake wote mnatumika, mwanaume akikuacha alipe nyeti, kama alipi chukua vitu vyake vyote.
Collab ya kwanza international Amber Ruth kufanya atafanya na nani? Burna Boy, Yemi Alade.
Yeye anataka Justin Bieber na nani yule mwingine?
Ya Cardi B.
Nani? Cardi B.
Yaani hapa ishapeleka posa. Barua ishaenda. La hazizi wangu mahabuba nikikoa na kuoreka.
Sawa.
Anaitika be my baby.
We kaka, umesikia Amber Ruth anasema anaoa, uko tayari kuolewa naye?
Niko tayari kwa sababu dunia tayari siku hizi imebadilika. Kuna mambo Mengi inapita.
Oh.
Yes, kama ambavyo umepata kumsikia Amber Ruth anakuambia yeye anaoa na tayari ameshachukua jukumu la yeye kuandika barua na kupeleka kwa mwanaume, yani posa. And then mwanaume anaona tu ni fresh, amna noma, lakini pia amegusia kidogo kuhusiana na mwanaume wake wa nyuma, kama ambavyo amemsikia majibu aliyoyajibu kuhusiana na gari la mwanaume yule, anakuambia kwamba alikuwa anamtumia sana, kwa hivyo yale ndo malipo yake. Huyo ndo Amber Ruth, nahisi iko kimaslahi zaidi hapa Bongo. Anapenda kukiki, sijui ni kiki ama ndo maisha halisia, hakuna anayejua. Cha muhimu tu hebu utopisha comment hapo chini kwenye comment section kuhusiana na kitu ambacho umekisikia kuhusiana na bidada Amber Ruth na mpenzi wake mpya, lakini mpenzi wake ambaye wameachana. Then uniambie unazungumziaje swala la mwanadada huyu Amber Ruth ambaye basi anakuwa anatikisa sana hapa Bongo. Of course mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Ukishadropisha comment yako basi tujikumbushe, kama utakuwa umeipenda utailike, lakini pia kushare na wana ili waweze kusikia mchongo mzima huu hapa. Unachotakiwa ni kustick around na sisi kwa habari zote kali. Till next time, bye bye.